Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, katika taarifa ambayo imekuwepo kwenye mtandao wa kijamii ni hii ambayo inamhusu msemaji mkuu wa serikali Dr. Abbas pamoja na mbunge wa jimbo la Kigoma mjini pale, vile vile kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kujibizana katika mtandao wa kijamii wa Twitter. Kuna taarifa ambayo awali inaonyesha kwamba Zitto Kabwe aliweza kutweet kuhusiana na magazeti yale ambayo yaliandikiwa barua ya uchambuzi ya ripoti ya CAG uliofanywa na ACT Wazalendo. Sasa nianze hivi ili unielewe vizuri. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Abbas alitweet alafu akaa kama amempelekea ujumbe Zitto kwamba Zitto Kabwe, kama hili ni andiko lako, pokea, puuzia ushauri. Moja, usilete siasa katika taaluma ambayo bahati mbaya huijui misingi yake. Walioandikiwa wamejua kukiri kosa lao. Mbili, kama waliandikiwa wakaripoti kwako, sasa tumejua wewe ndiye mhariri mkuu unaowapotosha kila siku, acha. Unaona bwana eh? Dr. HA anaandika Zitto Kabwe, kama hili ni andiko lako, pokea, pokea. Alafu akaeka ile mkato, alama ya mkato ile, puuzia ushauri. Moja, usilete siasa katika taaluma ambayo bahati mbaya huijui misingi yake. Walioandikiwa wamejua kukiri kosa lao. Mbili, kama waliandikiwa wakaripoti kwako, sasa tumejua wewe ndio mhariri mkuu unayepotosha kila siku, acha. Akaandika hivyo hivyo, acha. Alafu chini akaweka taarifa ile ambayo sasa ilitwitiwa na Zitto Kabwe kama inavyoonekana hapo. Zitto inaonekana kwamba alimuonyesha msemaji mkuu wa serikali, akaandika sasa, kaandikia barua magazeti yote yaliyoandika habari ya uchambuzi wa ripoti ya CAG uliofanywa na ACT Wazalendo. Amewataka wajieleze kwa kuvunja sheria. Sasa msemaji wa serikali amekuwa mhariri mkuu wa taifa. Akaandikia msemaji mkuu kaandikia barua magazeti yote yaliyoandika habari ya uchambuzi wa ripoti ya CAG uliofanywa na ACT Wazalendo. Amewataka wajieleze kwa kuvunja sheria. Sasa msemaji wa serikali amekuwa mhariri mkuu wa taifa. Naona sasa chini akapata comment sasa. Hii ni tweet ya msemaji mkuu wa serikali kama inavyoonekana hapo. Chini akapata maoni kutoka kwa Benjamin, anasema kumbe ni kweli umewaandikia. Mwingine Uzalendo Kwanza akasema Zitto huwataka baadhi ya waandishi wa habari waandike mambo ambayo yeye anataka washabikie kama anavyoshabikia yeye bila kufuata misingi ya taaluma ya habari. Tumeona alilazimisha The Citizen TZ waandike atakavyo bunge. Sawa bwana eh? Alafu mwingine ni Minzi Malulu anasema ndugu msemaji mkuu, ni lini ulishawahi kutoa aidha karipio kwa magazeti ya Tanzanite na Jamvi la Habari kuhusu kuwachafua watu na kukiuka misingi ya habari za taaluma ambayo wewe ni mbobezi? Haya. Alafu Salongo akasema unapotea bro Zitto Kabwe, kuna mambo ya msingi jimboni kwako, wananchi wako hawapati huduma muhimu, achana na mambo ya da. Basi hivyo ndivyo ikawa. Lakini baadaye sasa Zitto akaja akaongeza kwamba usahihisho, kwa sababu pale kwenye mwanzo msemaji mkuu wa serikali alimwambia kama ni wewe kama ni wewe kama ni andiko lako puuza, pokea, puuza ushauri. Unaona bwana. Sasa Zitto akaja akaiona ile akasema, msemaji mkuu, kwanza ni andiko langu, pili ni jambo la kweli na nikwambie tu kuwa nimelipata kutoka ofisini kwako. Hakuna kitu mnakifanya kinachoua uhuru wa habari ambacho hatupati. Msemaji mkuu, kwanza ni andiko langu, pili ni jambo la kweli na nikwambie tu kuwa nimelipata kutoka ofisini kwako. Hakuna kitu mnakifanya kinachoua uhuru wa habari ambacho hatupati. Unaona bwana. Haya, Zitto huyo amemjibu msemaji mkuu wa serikali. Alafu chini akapata comment. Munisi Godi anasema nimependa hapo, nimepata taarifa hizi kutoka ofisini kwako. Jibu hili jibu lisikie tu, wakijibiwa wenzako linadhoofisha kuliko kukosa kazi. Principal anasema kwa hiyo Mheshimiwa Zitto unasema hata ofisi ya msemaji mkuu nayo ni dhaifu.
Haya, hizo ni baadhi tu ya comment ambazo tumezipata kuhusiana na hilo. Lakini ni wazi kwamba msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas amekiri kuwa vyombo vya habari vilivyoripoti uchambuzi wa ripoti ya CAG ulifanywa na mbunge Zitto Kabwe vimeandikiwa barua na vimejua vimekiri kosa. Dr. Abbas amesema hayo kwa mkuu wa mbunge huyo amekuwa akivipotosha vyombo hivyo kila siku. Naona bwana. Hiyo ndio taarifa ambayo nimeona pia nikupe rafiki yangu. Nini maoni yako kuhusiana na hilo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.